Kuna kauli ambayo huwa Waswahili wanaitumia kwamba mti wenye matunda mazuri huwa siku zote unapigwa mawe. Basi bila shaka ni changamoto ambayo inamkuta Paul Makonda. Ni kiongozi ambaye tayari hata mwenyewe alishawahi kulitabiri katika hilo, licha ya kufanya jitihada kubwa sana ambazo wananchi wamekuwa wakizipokea kwa positive way, yani kwa asilimia kubwa kiongozi Paul Makonda amekuwa chanya na kuleta pia matokeo chanya katika jamii husika. Yani hili halina ubishi na acha maua yake aweze kuyachukua. Basi hapo licha ya kufanya jitihada, upambanaji umekuwa ni mwingi sana katika harakati zake, lakini still bado kumekuwa na maadui ambao bado wamekuwa wakiona Paul Makonda hadeserve kuwa katika nafasi kama hiyo. Lakini siku zote katika maisha hiyo ipo, ikiwa ni sehemu tu ya changamoto za kiubinadamu ama changamoto za kiutafutaji. Lakini mpaka sasa hivi Paul Makonda anazidi kuingia trending kama kiongozi ambaye amekuwa akipigwa vita na baadhi ya watu ambao mpaka sasa hivi hawajajulikana, je, ni wakina nani ama ni watu gani ambao pia wako na pingamizi kubwa la Paul Makonda. Lakini kama unaniuliza swali hilo, mimi binafsi kabisa, yani Paul Makonda amekuwa ni kiongozi ambaye jitihada zake zimeweza kuonekana katika taifa letu la Tanzania, lakini pia hata upande wa kufanya maendeleo katika nafasi ambazo alikuwa akizipata yanatokea alivyokuwa hata katibu mwenezi wa chama, manake jitihada zake, lakini pia kazi yake ilikuwa inaonekana, na hata katika upande wa kuweza kusovu zile kero za wananchi, yani kuzitekeleza kero za wananchi ambazo zilikuwa zikiwatatiza wananchi katika maeneo tofauti tofauti, Paul Makonda alikuwa akifanya hivyo na kuhakikisha kabisa kwamba haki inapatikana. Lakini vipi kuhusiana na changamoto ambazo still bado zimekuwa zikimkumba Paul Makonda, hata kwa watu kuweza kutamani hata kumuua ama kutamani aweze kutoweka katika taifa letu la Tanzania?